Acha Roho Mtakatifu akashuke na akanihudumie, na ukahudumie kanisa lako, na ukatende mema sawa na mapenzi yako. Kwa Kristo naomba na kuamini. Hawa wapendwa watatu walikuwa ni watu wanayemtumikia Mungu. Nataka kuzungumzia juu kujua nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Kujua nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Hawa wapendwa kina Shadraka na Meshaki wakaletewa fitina, watu wakaenda kwa mfalme, wakasema, tazama, tumesimamisha sanamu na kuna vijana wengine watatu hawako tayari kuiabudu hiyo sanamu. Maana ilikuwa ni fitina. Lakini Biblia inasema wakaitwa na Nebukadneza, wakasikiza wapendwa, mnaposikia zeze na santuri na aina zote za ngoma zikipigwa, basi mwisujudie sanamu na kuanguka chini. Haleluya. Hawa vijana wakainuka wakamwambia, hatuna haja kukujibu ewe mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna haja kujibu jambo lolote, lakini ujue ya kwamba Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakayetuokoa na tanuru lako. Haleluya. Leo umetishwa na magonjwa, leo umetishwa na shida, leo umetishwa na maneno unayoambiwa, umetishwa na masengenyo. Hata wengine wametunga mambo yao, wamekuja wamekufisha moyo, umeanguka chini, unaenda kutafuta watambuzi ili wakwambie shida hii inatoka wapi. Lakini hawapendwa walikataa watambuzi, wakasema tutaiabudu sanamu, lakini tunaye Mungu. Walimjua Mungu aliye ndani yao, walimtambua Mungu aliye ndani yao, walimwamini Mungu aliye ndani yao. Haleluya. Wakasema Mungu aliye ndani yetu, ambaye ni Mungu tunayemtumikia, atatuokoa. Haleluya. Leo umetishwa na shida. Hata leo watu wanahama makanisa kwa sababu wanatafuta Mungu, maana hawajui Mungu aliye ndani yao. Kesho anaenda mahali fulani, ati pale ndio mchungaji kofaya. Nataka nikwambie, unapojua nguvu za Mungu ambazo zinazokaa ndani yako, lazima moto wa Mungu utoke ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini wale ambao hawajui ndio saa yote kutangatanga, wanaenda kionja tu. Leo kama tutabarikiwa, oh, nilienda mahali fulani nikaona msisimuko. Ule ni msisimuko, lakini hakuna nguvu. Lazima ujue nguvu za Mungu zilio ndani yako zinaweza kuangusha milima, zinaweza kuponya wagonjwa, zinaweza kuinua hata matatizo yote yakiinuka, nguvu za Mungu zilio ndani yako zinaondoa. Maana Biblia inasema ishara zitafuatana wanaoamini. Haleluya. Hawa wapendwa walijua Mungu, wakamwambia Nebukadneza, elewa yule Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakayetuokoa. Haleluya. Wakajua ya kwamba wana Mungu. Lazima wakati unaposifu, watu wakatae kusifu, watu wakatae kupiga makofi, lakini wajua Mungu aliye ndani yako. Haleluya. Unapoelewa ya kwamba yuko Mungu ndani yako, unamchezea, maana unajua Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Wengine wanaenda, unaona mtu kanisani lakini hana chochote, maana hajajua Mungu, hajaelewa na nguvu za Mungu vile zinafanya kazi. Haleluya. Posa tukaambia wale wa talanta moja ndio wenye manunguniko. Wakija tu wanauliza, dada, ulienda uliona vile mchungaji alihubiri, Lakini leo alikuwa hayuko moto. Ukielewa nguvu zilizoko ndani yako, moto haukai kwa mchungaji, unakaa ndani yako. Haleluya! Moto unaishi ndani yako. Kijana, moto wa kuchoma dhambi, moto wa kushinda dhambi unakaa ndani yako. Tuambie ni kijana wa kutafuna manyasi, alafu naambia labda mchungaji atatukemea. Moto. Walijua Mungu, walijua nguvu za Mungu, walimwelewa Mungu. Haleluya! Wakasema, tazama, hiyo sanamu hatutaiabudu, upende usipende. Tena wanamwambia mstari wa 18, ujue mfalme, hatutaiabudu hiyo sanamu yako. Haleluya! Kuna mambo lazima unakataa mwenyewe na unasababishwa na zile nguvu ziko ndani. Haleluya, haleluya! Sio usiko lazima ati unanung'unika, ati unasema watu wamekosekana kwa ibada. Wewe kama una nguvu za Mungu ndani yako, hakuna chochote kimekosekana, maana Kristo yuko hapa leo. Hakuna chochote kinapungua, maana nguvu za Mungu ziko. Mimi waambia watu hivi, labda wameondolewa kwa sababu wangeleta nuksi, ni wale wa kulala kama kana kwamba ni wachawi. Haleluya! Lakini Mungu, ukijua nguvu za Mungu, unatetemesha milima. Unajua watu wengine bado wana shida, wana matatizo, wakiona tu kitu kidogo kimewekwa kwa geti yake wanaanza kutetemeka. Ukielewa nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yako, unakikemea kwa jina la Yesu, toka na kinaanguka kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo labda ulikufa moyo kwa mambo fulani, elewa nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Walitenga mitego yao, wakati nguvu za Mungu ziko ndani yako, unakanyaga na unapita. Bwana asifiwe sana. Lazima uelewe Mungu aliye ndani yako anaweza kukuinua. Saa ingine wajua, wengine wanataka ati vile nimekuja, umekuja hivi nikubandike mikono ati ndio utainuka. Lazima uelewe nguvu za Mungu. Haleluya. Lazima uelewe nguvu za Mungu, maana zile nguvu za Mungu zikijaa ndani, zile nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, zitatetemesha Tausa hii. Haijalishi wametega mitego juu ya maisha yako, lakini zile nguvu zinategua kila mitego. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Nasema haleluya. Mshike mkono mwenzako, muulize, je, unazitambua nguvu za Mungu ziko ambazo ziko ndani yako? Maana wengine wamejaa manung'uniko na maneno na umaskini wa kutosha ndani ya maisha yao, na umaskini wa kutosha unasababishwa na kutoelewa nguvu za Mungu. Maana kuku za Mungu naziacha nyumbani, maana zikifika 10, moja ni nani? Na ukinunua mbuzi sahihi, ule mtoto wa kwanza huwa ndio anaitwaje? Ay. Si anaitwa malimbuko. Anatakana apelekwe wapi? Na kama hauna nguvu za Mungu, hauelewi nguvu za Mungu, utamleta. Atabaki pale, alafu atashikwa na kuharisha naenda. Maana umemkatalia, si wako. Kanisa, amen. Ukielewa hawa wapendwa walipoelewa na Mungu wao, wakasema Mungu tunayemtumikia mfalme, yule Mungu tunayemtumikia ndio atakayetuponya na moto wako. Hakutetemeshwa na moto. Maandiko yanasema ule moto ukaongezwa. Wale walikuwa wakishika kina Shadraka wanawapeleka kwa moto, wengine wakafa.
Wapendwa, tukijaa nguvu ya Mungu, haleluya, wale wachawi wanayekutabisha wanakufa wenyewe. Haleluya! Hakuna kusema ati tuwakate, ati tufanye hivi. Ukielewa na nguvu ya Mungu, wanaenda wenyewe. Haleluya! Lakini kama uelewe na nguvu ya Mungu, sema haya, tushike upanga tuwakate, unajikata mwenyewe, maana mwenyewe kumtolea Mungu ni shida. Malimbuko yako nyumbani, mafungu ya kumi yako nyumbani. Sasa unakata nini? Kitu gani unakata? Unajikata tu mwenyewe. Haleluya! Hatukate, tukate. Na hiyo injili ndio inapendwa na Wataita, injili ya ujanja. Nasikia mtu anaweza kupiga kelele mpaka anainua kwa kiti. Injili ya uongo na ya ujanja. Kama utamkata shetani, lazima ujue nguvu za Mungu, na zile nguvu za Mungu ndio zitakuwezesha utembee sawa sawa na Bwana Yesu. Haleluya! Zile nguvu za Mungu ukisimama nazo, utamwambia mfalme Nebukadneza, sikia mfalme, hatutaitumikia hiyo sanamu yako. Sasa kama ungeelewa nguvu za Mungu, hapa watambuzi wako vijijini, nauliza watambuzi wako hapa Tausa, na wadada wanahepa, hata wanaenda kuambiwa maneno. Na hapa hivi, hili neno la Mungu nakwambia, ni maneno gani unaenda kuyatafuta? Maana hujui nguvu za nani. Lakini leo ukizijua, wale watambuzi biashara zao zinaisha.
Amen.
Makanisa yanafilisika, makanisa yaendelei kwa sababu ya watambuzi. Amen. Mtu anakaa nyumbani angojea tu dada fulani atakuja sasa hivi. Tena kijana anakuambia, hey, nilikuona jana vile umevaa, hey, usina shida hii. Tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17. Kujua nguvu za Mungu. Maana unaweza kutembea bila hizo nguvu. Wachawi watakutetemesha, waganga watakutetemesha. Soma mstari wa 37. Samueli wa kwanza 17:37.
37.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Daudi akamwambia Sauli, yule Mungu aliyeniokoa na dubu na makucha ya dubu, yule Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba, haleluya, ataniokoa na Mfilisti huyu. Haleluya. Ni watu walikuwa wanajua nguvu za Mungu, watu walikuwa wanatambua Mungu aliye ndani yao. Walikuwa bebi tu bendera kama vile watu wanakimbia na bendera manjiani. Walijua nguvu za Mungu zinakaa ndani ya mtu. Haleluya. Nguvu za Mungu hazikai kwa hii nyumba, zinakaa kwa nyumba Mungu aliijenga mwenyewe. Anamwambia Sauli, kama Mungu aliyeniokoa na dubu, kama Mungu aliyeniokoa na simba, huyu Mfilisti ni nani? Bwana ataniokoa. Haleluya. Ni mtu anajua nguvu za nani? Za Mungu. Hatetemeshwi na mambo, hatetemeshwi. Labda uko hapa, kijana wako amesoma. Unajua hapa Mbololo nilitembea siku moja kuanzia Konani mpaka Ndome, unakuta mtu amesoma lakini amechanganyikiwa, sijui makiliweka kwa mambo pale. Haleluya. Yaani unatembea unaona ya kwamba watu Mateso. Ni kwa sababu watu wajaelewa na nguvu za Mungu za kuwatoa hawa vijana kwa mateso. Maana ukiwa na nguvu za Mungu, huyu baba atatoka. Maana Daudi anasema kama Mungu ameniokoa na makucha ya dubu, akaniokoa na makucha ya simba, je, huyu Filisti nani? Huyu mchawi nani? Hizi shida ni nani? Haleluya. Shida twasababisha wenyewe. Maana Biblia inasema tunapomjaribu Bwana kwa njia hiyo, Bwana atakemea maadui wetu. Lakini sisi tunakula pamoja na vya Bwana. Tunaruka hapa, tutakwenda mbinguni, vya Bwana viko ndani ya tumbo. Amen. Sasa Bwana unaenda wapi na umevijaza ndani ya tumbo? Vile vya Bwana viko ndani, haujavileta madhabahuni. Huduma zinafifia, watu wanapojaribu kuimba sauti zinashikwa, kwa sababu ni amekula vya Bwana. Lakini Daudi anasema kama Bwana alinisaidia nikichunga kondoo za baba yangu, kama Bwana alinisaidia nikichunga kondoo za baba yangu nikamaliza yule simba, hata huyu Mfilisti nitamweka chini. Haleluya. Nasema haleluya. Leo watu wa Mungu wanatetemeshwa na mapepo. Haleluya. Baada ya kuambia pepo toka, sasa paka upige kelele, hatunaikata wewe, pepo tunakuchoma, pepo tunakuchoma, lakini moto na hauko ndani. Wizi na kuiba vya Bwana ndio viko ndani. Haya, nakuchoma sahi sahi, utaniambia jina lako, tutakuchoma hivi, nakuchoma. Huyu jamaa hachomeki, maana ndani anaona wizi, ndani anaona ng'ombe ya Bwana, ndani anaona mbuzi ya Bwana, ndani anaona makuku ya Bwana yamejaa hapo ndani. Amen. Dada anang'ang'ana anasema sasa utabaki kusema kuna wimbo ulikuwa unaimbwa, sijui bado wanaimba. Shetani atakusema kwa baba. Siku moja nikauchunguza nikaona huu. Sasa nimeshindwa mimi hata nikimbie kwa baba. Sasa huyu jamaa si alikuwa ameshindwa? Ndio anamwambia shetani, sasa kama nimeshindwa na nakusema kwa baba. Sasa utamaliziwa njiani, maana si umeshindwa. Amen. Je, kuna nyimbo zingine zilikuwa zinaimbwa lakini za ajabu ajabu. Na wadada wako pale, shetani nitakusema kwa baba. Kazi sana kabisa, wanatoka na jasho. Yaani yeye mwenyewe hana nguvu za kumfukuza shetani mpaka aende kwa babake ndio aende kumfukuza shetani. Shetani nitakusema. Haleluya. Haleluya. Ndio hata wimbo mwingine ulikuwa unasema nalipeleleza neno la Bwana lina nini? Yaani unalipeleleza. Hauliamini wewe, kazi yako kupeleleza tu. Uko hapa kupeleleza neno la Bwana. Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima. Unalipeleleza. Wale waliotumwa na kina Yoshua ndio walienda kupeleleza Kanaani. Wakaona inafaa kwa wana wa Israeli kuingia. Lakini sasa ni kuamini.
Sio kupeleleza.
Haleluya. Mambo ya kupeleleza imepitwa na wakati. Wale waimbaji waliimba walikuwa wakifurahi, lakini ukiliangalia unaweza kulipeleleza. Sasa uko hapa mchana wote unapeleleza neno. Amen. Na ndiposa kweli watu wanapeleleza. Hii kuku ndio ya kwanza, hii faranga vyote ni malimbuko, ni kweli nipeleke ama nisipeleke? Bwana unajua siku moja nitakupelekea, lakini leo unisamehe. Hata ndio sadaka zingine zilikuwa zinaombewa wakati mmoja. Wazee wanachukua vikapu. Bwana bariki wale ambao wamekutolea na wale ambao hawajakutolea uwabariki, watakutolea siku nyingine. Mimi niwaambia huo ni upuzi. Kama amekosa kutoa na ana kuku nyumbani, huyu mtu atatoa siku nyingine.
Maneno ya watu. Ati hata wale ambao hawajatoa huwabariki. Sijui ni Muislamu, sijui ni Waswahili husema mkono mtupu ufanye nini? Sasa wewe unakuja ati mkono mtupu bariki. Maombi yaliyokufa. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba kama nilipigana huyu adui nikamshinda, kama huu moto haukuniteketeza, walitupwa kina Shadraka na Meshaki katika tanuru ya moto, watu wa Mungu wakatembea juu ya moto. Nebukadneza usiku huo hakulala usingizi, akaenda kuchungulia asubuhi, wakaanza kuulizana, jamani, tulikuwa tumetupa watu watatu, lakini tunaona ndani kuna watu wanne. Maana mwana wa Mungu alikuja akaanza kutembea pamoja nao. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Ni wakati unaelewa na nguvu za Mungu zinakulinda. Nguvu za Mungu zinakutoa mahali, zinakufikisha mahali. Hata ufunge macho hapa mchana wote mpaka usiku, kesho ifanye. Na kama hauna nguvu ya Mungu hauendi mahali. Utakuwa ukisema Bwana naomba kipawa, naomba kipawa. Hakiombi Bwana. Nguvu ya Mungu ikujaa inaleta kipawa. Haleluya. Na wengine ndio wanahama kabisa pale kuna tunakanyagiwa. Na unakuta na wahubiri wa chai wanasema pale mnakanyagiwa na huyu reverend wenu, sasa njoni hapa. Hakuna kukanyagiwa kote, wewe ndio umekanyagia. Baraka zako umezikanyaga mwenyewe. Amen. Wangapi wana kuku hapa? Kitu rahisi tu. Na ngapi? Na wangapi walileta malimbuko? Naona mkono imeinuliwa kabisa, wana kuku lakini hakuna malimbuko. Mbuzi mnazo, lakini mali ile ya kwanza uliletea Bwana. Haya, kazi ndio unasema Bwana nibariki, nikumbuke baba mahali nilipo Bwana. Oh, Jehova, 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 Jehova. Utapiga Jehova mpaka asubuhi, maana mpaka ujue nguvu za Mungu. Haleluya. Mpaka ujue utawala wa Mungu, mpaka ujue Mungu anataka nini kwako. Haleluya. Na usipo tu leo Mungu unamnyima, alafu sasa mtoto wako yuko kazini Mombasa, mwezi umeisha hajaleta, unaanza ama mume wako unaanza kupiga kelele, huyu kwani anajua nakula nini, bili imepanda nini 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 nini. Utapiga kelele mama, maana umezifungia. Biblia inasema atafutaye mambo ya upuzi atakuwa maskini amalizi wa kutosha. Maana wakati unapokataa kutoa malimbuko, hiyo ni upuzi unataka. Lakini wakati unapotoa unajenga nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya. Unajenga uhusiano wako na nani? Lakini wengine wamekata ushirika wao na Mungu, wamebaki wanadamu wa kawaida, kama vile Samson akamwambia Delila, ukinifunga na kamba mbichi nitakuwa mwanadamu wa kawaida. Wengine wanaimba tu kawaida, nilalapo vumbini mauti, ushalala kitambo. Wengine wamelala tayari, wanatembea lakini washalala. Amen. Haleluya. Labda utasema huyu baba naye kama tungejua tungemwambia huyu mtumishi hatumtaki. Lakini sasa hata ukinikataa, sio mkataa Mungu. Kwani ule utoto sitaondoka? Watu kwa nafikiri nitakuacha hivyo. Utaanza kuleta malimbuko. Utaanza kujua kwamba nguvu za Mungu mpaka nitoe. Haleluya. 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 Usipende kuja juu ya madhabahu na ujanja wako wote. Ate uko hapa, ati ni mtu wa kusifu na ujanja. Unaambia watu tutakwenda mbinguni. Haleluya. Utaenda wapi na hujaamua kwenda? Ni mbingu gani unaenda wewe?
Maana kwenda mbinguni ni kufanya yale yanayotakikana. Ndiposa wapendwa akamwambia mfalme Nebukadneza, tusikie Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakayetuokoa. Sasa wewe unatumikia nani? Yoshua akasema, chagueni vileo, mtamchagua Baali ama mtamchagua Mungu? Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Haleluya. Huduma haipakwi mafuta ile ya nazi. Watu wengine wameshinda wakipakana olive oil, hata wengine wanapewa wanakunywa, lakini hakuna uponyaji. Uponyaji ni kuamini neno na kutambua nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Haleluya, haleluya. Kama maisha yako yatabadilika, lazima uelewe na Mungu. Huwezi kumwambia mfalme, sikiza mfalme. Kama Ruto amekuja hapa, sikiza wewe Ruto. Vile umesema tufanye hivi hivi, sisi hatufanyi. Oh, basi tutaweka moto, aweka. Lakini Mungu tunayemtumikia, maana unajua nini? Leo watu wanalia shida, pesa za wazee zikichelewa wanapiga mtu watu vita. Wa pesa zimechelewa, mfisadi kabisa huyu, amekula pesa zetu. Ulifanya kazi wapi wewe? Unasema ni zako, ulifanya wapi? Hii neema umepata, lakini hujui fungu la kumi. Hata hizo 2000 ni neema. Hakuna siku uliandikwa na kampuni ama uliandikwa. Na leo baada ya kumtafuta Mungu umejaa maneno ya kunung'unika. Mwambie Bwana shukuru, hata kama huo msaada umekatika, nasema asante, maana najua Mungu. Nguvu za Mungu zinaweza kuleta zingine. Haleluya. Nasema haleluya. Nisomee Mika mlango wa 7. Mika mlango wa 7 mstari wa 7.
Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia.
Mungu wangu atasikia. Yaani huyu Mika anasema nitamngojea Bwana. Haleluya. Alikuwa hana nia ya kutangatanga. Maisha yake yalikuwa tu ni kumngojea Bwana. Yaani Bwana amesema anangojea. Wanafunzi wa Yesu wakaambiwa, nendeni Yerusalemu, ngojeni ahadi ya Bwana. Ngojeni ahadi ya Roho Mtakatifu. Mika anasema na mimi nitamngojea Bwana. Haleluya. Haleluya. Najua atanisikia. Hata kama wameinuka na vitisho, hata kama wameinuka na mambo yao, najua ninamngojea. Yule anaweza kunilinda, yule anaweza kuniponya, yule anaweza kuniokoa. Amen. Unajua shetani alipojua kwamba tuwaoga, hata saa ingine unaanza kwenda hospitali ukapimwa, kaambiwa mama, wewe una ukimwi, kwa sababu unajulikana, mashetani analeta mapepo ya ukimwi ndani yako. Dada anaanza kutetemeka, nani alinipa sasa ukimwi? Mimi hakuna siku nimetembea, hakuna siku. Shetani alitembea kwako akakuta hauna chochote, hauna nguvu ya Bwana, akaubandika. Nenda madhabahuni. Haleluya. Mwambie shetani, najua hili pepo na kuanzia leo nimepona. Haleluya. Nasema haleluya. Najua namngojea Bwana. Wangojea nini mama? Unangojea nini kijana? Amen. Labda wewe ni kijana unasema mimi nangojea harusi yangu itakuwa nzuri. Kama uombi itakuwa nzuri. Hata utoe fungu la 10 harusi itakuwa nzuri. Watu wanaalikwa na makadi hapa na pale, wanangojea watu watakuja kuchanga. Wakija siku ya mchango, unakutana shilingi zako 3,000, unabaki na machozi, maana ulikuwa ungojei Bwana kwa kumtolea, ulikuwa ungojei Bwana Sasa ingine huwa tunaimba nyimbo, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Kweli Mungu anakujua, anajua ujanja, anajua uongo wako, anakujua vyema. Amen. Unajua saa ingine mimi huangalia watu nikisema, Mungu atusaidie. Naweza kuona waimbaji wanaimba, alafu anasema kama umeokoka shuka chini, shuka chini. Sasa mimi waangalia wamama wengine wazee, mishipa imezeeka. Sasa akishuka akianguka. Na ukiangalia yule anaambia watu washuke chini, mwenyewe hajashuka kiroho. Bado ana malimbuko yako kwake. Bado mafungu ya 10 yako kwake. Kama angelishuka angeleta ikuku. Kama angelishuka angeleta yule mwanambuzi yuko pale nyumbani. Lakini sasa akija hapa kwa madhabahu anaona yeye ndio bingwa. Hashuka chini, kama umeokoka shuka chini. Siku moja nilikuwa kwa crusade fulani, watu wakashuka chini, kawaangalia. Wakashuka, wakashuka. Lakini bahati nzuri nilipoanza kuhubiri, niambia sinyi mnachokesha watu bure tu. Ninyi wenyewe hamjashuka chochote. Amen. Hallelujah. Unajua kama mngekuwa mmeshuka kikapu singejaa. Uchache wa watu si kwamba ni uchache wa kutoa pesa, lakini kwa sababu watu hawajashuka. Hallelujah. Kuna mahali kwa nimeenda watu wamesumbuliwa, shuka chini. Vikapu vimeletwa vya mchungaji, kikapu kikubwa kana kwamba ni lori imeletwa, kimewekwa kwa madhabahu. Watu wakaambiwa sasa leteni mahitaji ya mchungaji. Wakainuka. Baadaye walifikiria kwamba nimelala. Baadaye nilipoenda Ruaka akaniambia beba hicho kikapu ukiangalia kina nini. Nikikikuta kwa kikapu kama hivi, lakini kina robo ya sukari. Nyinyi sasa nyinyi ni kazi gani mnafanya hii? Mbe vikapu msivilete hapa tena. Hata mimi kanisani wasipendi upuzi kama huo. Ati maana mimi huangalia, kuna wakati mwingine mbaazi zilikuwa zimezaa. Sasa wadada wakaona huyu mchungaji basi tutampa mbaazi. Wakazileta magunia na magunia. Nikamwambia jamani, Mungu amechoka kula mbaazi. Mungu ashachoka na mbaazi zenu. Anataka mbadilishe na mbaazi zinaletwa nyingi tu. Ndio imetosha. Na kama hamna vitu vingine vya kuleta, basi kaeni na mbaazi zenu huko nyumbani. Amen. Unajua Biblia lazima uelewe nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu si lazima upate mbaazi alafu ndio unaletea Mungu. Vile vingine unaacha nyumbani. Mika anasema namngojea Bwana. Alikuwa anamngojea huko anajitayarisha. Akasema tunajua tu Bwana atanisikia. Hata iweje Bwana atanijibu. Hata iweje Bwana atanitendea. Sasa unamngojea Bwana basi. Unamngojea Bwana na mikunde. Mchungaji anaona vikapu vimejaa hapa, anaona ni kitu kizuri. Nafikiri ni unga imeletwa, ngano, nini, mchele. Ukifungua msoko tu. Amen. Hallelujah. Hakuna siku ati mahitaji ya mchungaji unaona kuku njogoo zinapita hapa juu, zinapatia watu shida. Ni maajabu, maajabu. Maana hawajaelewa na nguvu za Mungu, hawajaelewa ni nani wanayemtumikia, hawajaelewa ni nani wanayemfanyia kazi. Wanajua tu ni mchungaji kwa hapa mbele, lakini hawapendwa walijua Mungu.
Sema sikiza Nebukadneza, Mungu tunayemtumikia, haleluya. Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakayetuokoa. Haijalishi umeongeza moto, haijalishi mambo yamechacha, lakini tunaye Mungu. Haleluya. Nyimbo nazo ziliimbwa, tunaye Yesu asiyebadilika, lakini unaimba wimbo lakini Yesu aliyebadilika. Afuta mpaka wa mama aseme Bwana asiyebadilika, Bwana asiyebadilika, nakaza mishipa. Haleluya. Lakini ukitaka kujua watu wamebadilika, njoo kwa matoleo. Haleluya, haleluya. Wakati mmoja nilienda Murang'a, tulikuwa na branch nyingine sisi tulikuwa tunaianzisha Murang'a, na mimi ndio nilikuwa naenda sana. Sasa mimi nilikuwa na elfu zangu mbili, mama mzee kwa tunataka kujenga, akaamka akasema, na hivyo angalia 2,000 nimetoka nazo Taita, na zangu sijapewa na mtu, zangu za mfukoni. Mama mzee akasema mimi natoa 10. Kwa pale nimehubiri karibu moto uzime, nikasema nazipeana hivyo hivyo. Haleluya. Lazima uelewe nguvu ya Mungu. Na siku nilishinda Nairobi, Nairobi nilifika mapema. Shetani akaanza kunishambulia, unaenda na 2,000 tu Murang'a. Nikashinda Nairobi. Kitu kilicho kunifanya niende nipande matatu ya Murang'a, nilikuwa na saa ikafika hapa. Chokora akanifuata na mavi mkononi. Toa 20 ama nikupake ya mavi. Ai. Kugeuka geuka hivi saa ishaenda, nikasema sikufati na saa yako nenda. Ni kwa sababu nimeshinda Nairobi na maswali ya upuzi. Sasa naingia matatu naenda Murang'a. Amen. Hallelujah. Labda umebeba pesa za kumtolea Bwana, unakuja na mawazo. Unaona kwamba hazifai, lakini kwa Mungu zinafaa. Hallelujah. Lakini usilete malimbuko ya kuku iliyotoboka jicho. Maana uliacha nyumbani palikatoboka. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 10. Korintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 10. Kwa sababu tunataka kuomba, sitaki kuhubiri sana. Kuna siku nitakuja wakati wa Bwana.
Amen. Amen.
Amen. Hiyo siku labda, maana nilienda wakati mmoja nilikuwa nahubiri kwa Reverend Stephen Kimori. Ilipofika saa 7, kumbe watu toka saa 7. Sasa hapo ndio roho ameshuka. Wengine hawana kujizuia. Wale ambao wa manunguniko.
Kawaida.
Sasa ai, bado imechelewa leo. Wakaanza kutoka. Hebu nisomee mstari mmoja. Mstari wa 10.
Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Aliyetuokoa. Aliyetuokoa na umaskini, aliyetuokoa na roho ya ufukara, aliyetuokoa na wachawi, atazidi kutuokoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wengine wakiwa wanaenda safari hata hawaagi majirani. Wengine wana simu, akipigwa na dada, dada uko wapi? Ah, niko hapa shambani. Tena dada yuko wapi? Nyumbani anakula chapati. Alafu baadaye akimaliza kukata simu atasema, ataambia watoto wake, huyu mama naye anachokesha. Sijui anajuaje zimeiva. Yaani dada bado hajaokoka na chapati. Hata hapa mna wakati mkifanya sherehe hapa, siku nyingine bado hajaokoka vizuri.
Wanakula saa 3 maana hawajaokoka. Lakini Paulo anasema aliyetuokoa na shida ile, aliyetuokoa na tanuru ile, aliyetuokoa na vita vile, atazidi kutuokoa. Kama ulikuwa umeona ni mwisho, Bwana yuko kazini. Haleluya. Lakini kitu tenda vile Bwana anataka. Elewa na nguvu za nani? Haleluya. Si kuimba peke yake na uelewe unaenda wapi. Si kusema tunaenda, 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 tunaenda kwa Baba, tunaenda kumuona. Alafu jamaa mmoja anakuja na panga anasema, mnaenda wapi? Tunaenda kwa Baba. Haya. Keti chini, kate shingo uende. Kama ndivyo sitaki. Bado si watoto wangu ni wachanga.
Ala.
Si umesema unaenda na uko tayari kwenda. Amen. Hauko tayari kutenda. Wewe tu unaimba kuburudisha watu. Hapa madhabahuni si kuburudisha watu. Haleluya. Unaimba ukiamaanisha ya kwamba unaenda. Yale ya kale yamepita, tazama yanakuja mambo mapya. Alafu mstari unifurahisha ni ile Mathayo 5:8. Heri walio safi mioyoni mwao, maana ndio watamuona nani? Heri walio safi mioyoni. Sasa hivi nikataa na mbuzi, mimi ni msafi? Maana ni msafi. Mkaji msikuzere nikaleka na mburi hapana msafi.
Nikalega na mburi nyisi msafi kuno.
Haleluya. Maana kile cha Bwana, maana Biblia inasema watamwona Bwana. Heri waliye safi. Hautamwona Mungu kama ni mchafu. Hautaona Mungu kama una masengenyo. Hautaona Mungu kama umejaa uoga. Haleluya. Wapendwa, nataka niwahakikishie kwamba Mungu wa mbinguni atawabariki na hata kanisa atalibariki kama mioyo yetu ni misafi.
Amen.
Watu wataanza kuja wenyewe kumtafuta Mungu hapa,
Amen.
kwa sababu tumemtambua Mungu, tumetambua uweza wa nani? Wa Mungu. Lakini sisi wenyewe watu wa Tausa ndio tunatoka. Wasikana nabii ukamwambeta, ngere mwambete, ngere mwambeta. Walombia itukuji ale chao. Alhamisi na Ijumaa unaenda. Kesho unakuja usema nimemuona Bwana. Umemuona Bwana, haujamtafuta. Ule mtu aliyemuona Bwana amemtafuta nani? Mpaka akaonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, tunaye Mungu anayetuokoa, lakini lazima uelewe nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda sana. Niwaambie leo siku ya kwanza. Tusimame, nitamwita Reverend Kimori. Kama una mahitaji, kwanza kabla hatujaombea mahitaji ya mtu, naomba tusimame tusifu sote, tuabudu.
Amen.
Alafu tuingie kwa maombi. Omba dada. Na kama ile kuku iko nyumbani, mwambie Mungu, tubu. Baba, umeiona. Kwa jina la Yesu nimekatalia na hii kuku. Na huyu pastor nijui. Na hii kuku ni yako Mungu. Nimetubu makosa. Hii mbuzi nimekataa naye. Na ukitengeneza tunaimba natengeneza maisha yangu na Bwana. Bwana akija anikute tayari. Amen. Karibu. Wacha Reverend kama ataongeza ingine kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwadekesa vijingi pojo kwani wakungira vilaya vamkame lakini kuchadafuna kwa bune mwabe udodeka mkote mbe kwa uro Maana kama umeiva. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si mchungaji amewambia jirani yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine atatuambia Jumamosi njoo tukule kuku ama mbuzi imeletwa. Maana watu wameiva. Na kama ni cha soko rondodeka. Hii ndio chilo ndio kuna makoti ngapi? Sasa dusha mu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora